Hii ni wakati wa kuomba sana. Naona this is the time we need to pray.
Kwanza hata na miguu kushika nini?
Ndio tusaidike, si ndio?
Kuna kiona venye tulisaidiwa pia.
Yeah. Sasa wewe nikuulize. Huyo ni Freddy. Freddy ni rafiki yetu. Ni kweli?
Kweli.
Kwa nini wanaenda revenge? Kwa nini basi wanaenda revenge kwa baba yake?
Kubaya yote ni majaribu. Majaribu. Na sisi ndio tutafanya yote. Ipate.
Najua Freddy, nyamaza bro, na siko najua na nyamaza kwa nini?
Ipate.
Najua Freddy, nyamaza bro, na siko najua na nyamaza kwa nini? Unanielewa?
Yes.
Kiana hizo siku amekuwa amenyamaza. Leo ndio amekubali kuniambia ukweli. Unanielewa? Na mimi vile amekubali kuniambia ukweli, ndio maana nilikuambia uandike hiyo title because it's our friend.
Jua ni
Kweli. We can't take it this giving for granted because inauma. So it is fine niweze kuupdate kwa fans ya kwamba Freddy is not okay kwa sababu kuna maneno imefanyikia baba yake like 4 days ago, na alikuwa amenyamaza akijaribu kuisolve yeye peke yake, na leo ndo amekubali ku open up kwangu, na ndio aweze ku open up, ame open up akilia. So I was wondering why sawa DCI crying. So ndio nikasema nimuulize, na venye amenieleza nikasikia nimekuwa hurted so much, kwa sababu manze inauma kuona DCI akilia na venye amejitolea, mpaka nikashindwa kwani kuna idangaji. In fact hata saa hii Apostle ndiye anamuombea. Inauma my fans, inauma, si rahisi, si rahisi, si rahisi, kwa sababu ya ile maneno imeweza kufanyikia babake 4 days ago. Na Freddy kitu inafanya alie ni kwa sababu ananiambia anataka kuhome, na maana ya kuhome ni kwa sababu anataka kwenda kuuza mbuzi. Niambia kuna mbuzi kadhaa, kuna mbuzi tatu, ndio aweze aende aangalie babake hospitali. It pains kwa sababu kuona ofisa anatuacha aende auze mbuzi ndio akalipie babake hospitali. It pains.
nini hiyo ni cardiac, ni hiyo ya roho ama nini?
Yeah, naelewa network iko na shida huku, tunatumia Vodacom. Vodacom iko na shida, sio kama Safaricom, but naomba tu mafans waweze kutuelewa because this is not vile tungetaka. So guys, Baba Freddy amekuwa hospitali. Nimesikia alianguka ama aliweza kugongwa na nduthi na Freddy hakuniambia, na vile aliweza kugongwa kaumia bavu zake, so ikasemekana ya kwamba anahitaji 150,000 ndio atoke hospitali. Sijui mbona Freddy amekuwa amenyamaza hivyo, but I think guys, inauma man.
Ni hata kitu inaniuma kwani watu hawana, yani watu hawana huruma. Unagonga mtu na unamwacha kwa njia. Huyo mwenye alimgonga, yani unagonga mtu unaona ameumia, si
Are we in a safe place?
Yeah, Freddy amekuwa amenyamazia.
Are we in a safe place?
Hilo
mi hata ninasema amejaribu na yeye ni mwanaume. Siku nne, siku, acha nikwambie mkubwa, siku
bro, 150,000 bro. Na unaelewa situation yenye tuko man. Tufanye nini? Sasa hii hata nimeacha naombewa na Apostle. Bro, unajua Freddy man, sasa alikuwa ananiambia ili kesi apate hizo pesa yeye hawezi enda mpaka tumalize mission. Sasa shida ni pesa inatoka wapi?
kama kula ni shida.
My God. Mbona shetani anakujanga hivyo man? Champions wakati wa kulia, ile wakati wa Kuomba man, tupate njia.
Kubwa kitu yenye nimesikia inaniuma zaidi ni
Chape sasa ni nini man?
akatuokoa, mkatuokoa, alafu yeye akamfanyikia. Yeye anaona kama amelipwa na mabaya, mema yenye amefanya ana regret. Hiyo machozi yenye inalia hata inaweza turudia sisi wenyewe.
Bro, inauma. Inauma bro, inauma kwa sababu hata nashindwa kumuonyeshana kwa cameraman. Na unajua huyo ni watu tu wanatuma uganga bro.
Hawezi onyeshana wakilia.
They are trying the way they can. Wanatuma mauganga. Lakini haina shida. Jali bro. Don't worry. Unaogopa nini? So guys, mambo iko namna hiyo ya kwamba DCI anatuacha,
Lakini mkubwa ungeongea na yeye.
na
Ungeongea na yeye.
in fact kuna fan alikuwa amenitumia 5,000 ya supper yenye nilikuwa nibuy chakula, lakini ndio nitampea aweze kurudi, na sijui kama itaweza kutosha kwa sababu kuna otherwise. So guys, mambo iko namna hiyo, na mambo ikiwa namna hiyo, I think itabidi tu nimempea nafasi.
Mkubwa na wanajua ni juu wanajua sasa ni maskari wamebaki na ni ana represent nini.
Hivyo ndo wanataka, walikuwa wanataka kwanza, nataka watu uwe Chape. Sasa ni nini wewe? Mimi nawaambiaga hata ukiwa kubaya unafurahia kwa sababu unajua Mungu ako mbele yetu na ako hapa kwetu. Sasa Champe, unalia nini? Imani yako iko wapi my brother? This is the time we need to pray. This is the time we need to ask God for the way. Hizi wakati wa kulia ama ni aje?
Kweli, kweli.
So mambo iko namna hiyo director.
Nauma, nauma.
And I think what you are going to do, ni kama nitaambia director ajaribu kama tunaweza change position. Director, tunaweza change position. Si tujaribu tuende balcony tuone kama itakuwa sawa. Ama ni aje? Because network is very poor, network is very poor.
Try kwenda kwa balcony.
So tungeenda hapo hivyo, tuende tu hapo hivyo, tujaribu tuone, kwa sababu hata hapo ndo wako sawa. So mambo itakuwa sawa. Champe, sasa unaogopa nini? This is the time we need to pray so much, kwa sababu kikuwa na stress. Tuende balcony tuone venye itakuwa.
Mbona wengine wasisaidike pia vile tulisaidika?
Bro, jipe nguvu. Nguvu my brother. Jipe nguvu man. Acha kukuwa na stress. Jipe nguvu. My brother, this is not the time you need to give up on. Jipe nguvu, jipe nguvu. Give yourself happiness. So guys, mambo iko namna hiyo. This is our DCI. Kwa hapa na Apostle. So I think hata ni poa niweze kupatia Apostle nafasi Our network is very poor, but tunaomba msamaha kwa sababu tuko dunia yenyewe na lazima tung'ang'ane. We have to try our best manze. Don't skip live, usitoke live kwa sababu network yetu ni baya. Sio kupenda kwetu, ni kwa sababu ya ile place tuko. Na pahali penye tupo ni pahali penye guys, tunateseka. We need support, we need support, we need support. Na ningetaka tu nipe nafasi Apostle aweze pia kuongea, na akiweza kuongea atatuambia, kwa sababu ni yeye alikuwa wa kwanza kuelezewa na DCI kuhusu hii maneno, na wakati alibreak kwangu nilipata DCI akiwa na hii bag, nikamwambia my brother, before you left, alikuwa anataka aende na roli za barabara, sababu alikuwa anasema kwamba hataki kunisumbua, although atatueleza tu. So nikamwambia my brother, let's wait for the time tuingie live tuongee na watu na tuone kama hata tunaweza pata fare ama tujadili na mafans wangu tuone tunaweza kusaidia aje. So naomba tu watu mtuelewe tu, our network is not good but we are apologizing on that. Ni kwa sababu ya ile place tuko guys, na hope mnaelewa, hatuko kwetu. Ingekuwa ni kwetu maybe tungekuwa tunapigia hata huyu mkubwa wa Safaricom, lakini saa hii hakuna mtu tunaweza pigia, tunajua huku, sio? Yeah, so I think nitapea Apostle nafasi aweze kuwasalimia, ndio finally niweze kupatia DCI Frederick nafasi aweze kuwasalimia. Asante. Basi bro, unataka tupigwe strike wewe? Mimi nitakuwekelea kofia ingine wewe. Hii si wakati wa kulia, hii ni wakati wa kuomba. Hata ungekuwa unaomba ndio ningekuwa nafurahia bwana. Kambe, this is not the time to cry. Mbona unataka kuonyesha adui zetu tumeshindwa? Hmm?
Yes guys, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena, na tumaini mko wazima, hata sisi tuko wazima. Wakati tunaona kama mambo imekuwa sawa, ndivyo mambo inaharibika zaidi, lakini yahusu nini? Tunaendelea kumwomba Mungu na kumtumaini Mungu. Kuna mambo hapo DCI aliweza kuniambia ikaniumiza moyo. Nimekuwa na yeye masaa kama matatu nikimfariji. Nilipoona imeshindikana kwangu, nikaona wacha nikaambie Senior Dave ili tuweze kushughulika ni nini tutafanya namna gani. Maana hata ndani yangu ukiniangalia ndani yangu, ndani ya moyo wangu bado hata mimi niko na maumivu ndani yangu. Kuna mambo imefanyika.